Karibuni tena ndugu wapendwa, katika familia yetu ya Maarifa ya Neno, ili tuweze kutafakari kwa pamoja. Na tafakari yetu ya leo inasema Bikira Maria ni mfano bora wa kuigwa na kila mtu. Kwamba Bikira Maria ni mfano bora wa kuigwa na sio kikundi kimoja tu cha watu au mtu mmoja, bali ni mfano bora wa kuigwa na kila mtu. Sasa nilichoking'amua katika tafakuri za binafsi ni kuwa kila kitu kimewekwa mbele yetu ili sisi tupate kujifunza. Kila kitu kimewekwa mbele yetu ili sisi tupate kujifunza. Hata pale mtu anapofariki, sio tu tukio la mtu kufariki kwamba muda wake umekwisha, lakini anapofariki mtu inakuwa ni fundisho kwetu. Tunapoona mafanikio fulani yanatokea kwa mtu mmoja au kwetu sisi, ni ili sisi tupate kujifunza. Hivyo basi, kila kitu Mungu amekiweka mbele yetu ili sisi tupate kujifunza. Mungu ameweka maua mazuri ili tuyatazame tupate kumtambua Mungu katika maua yale. Mungu ameliweka anga ili sisi tulitazame tupate kujifunza kitu. Hivyo basi, kila kitu kimewekwa mbele yetu ili sisi tupate kujifunza. Sasa nilipata wazo hili niliposoma pale Yesu aliposema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tunaipata hiyo katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Utaona hapa Yesu hasemi mkawafanye watu kuwa wabobezi au wakawe werevu au waelewa au watu wanaohitimu au tuseme wafuasi. Alichokisema Yesu ni kwamba mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Yesu mwenyewe aliwaita wanafunzi wake. Aliwaita wanafunzi ili wakae naye kwa muda wote wa huduma yake hapa duniani. Yesu alikuwa anaenda huku na kule akiandamana na wanafunzi wake. Alikaa, akala na kupumzika na wanafunzi wake. Sasa aliwaita ili wakae naye muda wote huu wa huduma yake, ili wao wapate kumjifunza na kumuiga. Walikaa na Yesu kwa makusudi kabisa kwamba wapate kumjifunza Yesu na kumuiga. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu waliendelea na kubakia kuwa wanafunzi wake na sio wahitimu au wabobezi au watu wenye kuelewa neno kupitiliza, tofauti na tunavyoweza kuona leo hii, ambapo utaona watu wengi au utaona baadhi ya watu wakidhani kwamba wao ni wabobezi, wao wamehitimu, lakini wanasahau kwamba sisi sote ni wanafunzi, na mwanafunzi mara zote anajifunza, na kwamba kila kitu kimewekwa mbele zetu ili tupate kujifunza. Hakika kweli ninawashangaa sana wale wanaosoma neno tena kidogo na papo hapo wanajiona na kujidai kuwa wao ni wajuzi wa hali ya juu na wabobezi, na wanakuwa wabishanaji sana au wabishani wakali, badala ya kutafakari, kusikiliza na kuendelea kujifunza. Hata wapinzani wa umuhimu wa Mama Bikira Maria unawakuta wakitumia mafundisho waliofundishwa katika imani nyingine au uelewa wao mdogo juu ya mama, na wao wanabakia kupinga tu kila kitu na wanapinga kwa bidii.
Unapotamka neno Bikira Maria, basi wao kinachokuja midomoni mwao na akilini mwao ni kupinga, na wanapinga kila kinachozungumzwa au kila kinachoelezwa juu ya Bikira Maria. Hawachukui muda kutafakari na kujifunza kwa uelewa zaidi. Vilevile nilijifunza ya kuwa shida, masumbufu na matatizo yanawekwa mbele yetu ili pia tupate kujifunza, kama tunavyoweza kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Sasa basi, kwa mantiki hiyo, katika tafakuri hii tutajaribu kumtafakari Bikira Maria na kumjifunza. Tunaweza kusema Mama Bikira Maria sio tu kwamba aliwekwa na Mungu kumzaa Mungu, bali pia yeye ni mfano bora wa kuigwa na kila mtu. Aliwekwa na Mungu si tu kumzaa Mungu, bali ili awe mfano bora wa kuigwa na kila mtu. Maisha yake yote ni fundisho kubwa kwetu katika jitihada za kuwa watu wema na wazuri. Habari za Mama Bikira Maria zinapatikana katika Injili zote, yaani Injili ya Luka, Mathayo, Marko na Yohana. Lakini mwandishi Luka ndiye aliyeelezea maisha ya Bikira Maria tangu akiwa mwanamwali bikira na aliyekuwa ameposwa na Yusufu wa mbari ya Daudi wakati alipopashwa habari juu ya kumzaa Yesu. Sasa je, tunajifunza nini katika hali hii ya Bikira Maria? Hapa tunamwona Mariamu mwenye tabia njema, anayejiheshimu na kujitunza. Maana yake tunajifunza umuhimu wa kuwa na tabia njema, watu wenye kujiheshimu na kujitunza. Bikira Maria alijitunza kwa ajili ya mumewe mtarajiwa, yaani Yusufu. Sisi nasi tunapashwa kutunza miili yetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tunasoma hivi: au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hilo tunalisoma katika Wakorinto wa 6 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Sasa ni muhimu kujiuliza, je, miili yetu inatumika kufanya nini? Je, miili yetu inatumika kuumiza watu wengine? Inatumika kujenga au kubomoa? Je, miili yetu inatumika kushabikia mambo yasiyofaa? Pengine miili yetu inatumika katika kuiba au kuvuruga amani. Je, tunaiweka miili yetu katika usafi na utauwa? Je, usemi na maneno yetu ni ya heshima? Je, ndani mwetu mna hazina gani? Kuna matusi au kuna mawazo mabaya au kumejaa uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, pengine tabia mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na hata upumbavu? Je, sisi ni mifano mizuri kwa watu wengine? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na kwa ukamilifu. Hayo tunaambiwa katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tumsifu Yesu Kristo.